Sara, egizambi minogime.
Naomba nisamehe Dika. Mimi nilikuwa jikoni napika na hata sijui ametoroka torokaje.
Sasa una masaa 5 tu kuanzia sasa. Namtaka Mira hapa, na endapo hataonekana, adhabu yake ya kifo yote inahamia kwako, na sitokuonea huruma.
Dana, hakuna tatizo lolote lisilokuwa na utatuzi, na hakuna changamoto yoyote ambayo unaweza ukaiona kubwa isiyokuwa na option ya kuimaliza. Sioni sababu wewe kuendelea kuhuzunika hivyo, unakuwa mnyonge. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kumwomba Mungu tu ili Sara aweze kuamini kwamba wewe ni mama yake mzazi.
Nawezaje kumwaminisha? Hmm? Na wakati tayari yeye kashaweka wazi kwamba hataki kuelewa kama mimi ni mama yake.
Nakuelewa Diana, lakini hakuna njia nyingine yoyote ile zaidi ya kuendelea kumwelewesha mtoto mpaka atakapoelewa. Na mimi imani yangu inanionyesha wazi kabisa kwamba ataamini, kwa sababu historia yako na yake zinaunga matukio.
Hivi kaka, huu ni ustaarabu gani? Mbona unacheza leo kwenye biashara ya watu? Hmm? Hivi unadhani mimi hapa nacheza?
Hapana dadangu, sina maana hiyo. Nitalipa tu hii pesa, lakini naomba unipe muda kidogo kwa sababu nipo kwenye wakati mgumu. Alafu kitu kingine, naomba uongee taratibu, mwenzangu ndani asijue tunazungumzia nini hapa, tafadhali.
Sikiliza wewe, ungekuwa unataka niongee taratibu ungekuwa ushalipa pesa yangu siku 3. Yaani siku 3 humo ndani na hujalipa pesa yangu. Sikiliza nikwambie, kama huwezi kukaa utoke wengine wakae. Si unanielewa? Sio kila siku tunakaa tunazungushana. Wewe upo vipi wewe? Ha?
Okay, nimekuelewa dada, nitalipa.
Na kama huna pesa, ondoka. Hiki ni chumba cha biashara, sio cha msaada. Si unanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Robi, ina maana hapa tunadaiwa. Ha? Ina maana wewe hiki chumba hujalipia. Ha?
Hapana Diana, tulikuwa tunaongea mambo ya kawaida tu.
Naomba usinidanganye. Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakizungumza. Hivi kweli tumefikia hatua sisi ya kukosa shilingi 15,000 kulipia chumba?
Hebu kwanza relax Diana, mpenzi wangu. Mambo yote yatakuwa sawa tu, ni swala la muda mpenzi. 45,000 ni hela ndogo sana, sio ya kutugombanisha hapa.
Da, haya maisha mbona yanakwenda spidi sana namna hii? Umri unazidi kwenda, sina hata mtoto wa dawa. Ina maana mtoto ninayemtegemea ni mtoto wa Ndina ambaye Samu naye anamtolea macho mpaka anapanga kuniua ili awe halali yake. Je, Nikubali kufa na kupoteza damu yangu? Hapana, hiyo haiwezekani. Kama Samu amepanga kuniua, inabidi mimi ndo nimuwahi yeye ili nibaki na mtoto. Nikizubaa tu nitakuisha. Ni lazima Samu afe haraka sana iwezekanavyo.
Nimepoteza nyumba, nimepoteza mke, na sasa naelekea kupoteza uhai pamoja na damu yangu. Inawezekana vipi hii? Hmm? Yaani nawezaje kukubali kushindwa wakati mimi sina mtoto na Dina ameniletea neema ya mtoto? Kwa nini? Yaani kwa nini niipoteze damu yangu kirahisi rahisi hivi? Mm-mm. Haiwezekani. Inabidi niingie vitani. Kama Tony anataka kuniua ili amchukue mwanangu, basi mimi ni lazima nimuwahi kivyo vyote vile. Nitamuua Tony haraka iwezekanavyo ili nibaki na mwanangu.
Sogea.
Dana, lakini unaenda wapi mpenzi wangu? Situlie. Wapi unakoenda sasa?
Romi, mimi haya maisha sijayazoea na siyawezi kabisa, kwa naomba nipishe nikatafute unafuu wa maisha.
Lakini mpenzi wangu, ni unafuu gani unaoenda kuutafuta? Si nimekuambia kwamba nimeapply mikopo ya wafanyakazi na muda si mrefu hapa tunapata pesa na kuendelea na maisha yetu ya kawaida. Wasiwasi wako ni nini mpenzi wangu?
Mikopo ya wafanyakazi? Mfanyakazi gani? Eh? Romi, wewe ni mfanyakazi yupi? Au unadhani mimi sizijui siri zako?
Dana, mbona sikuelewi? Siri gani unazozijua? Ina maana wewe hujui kuwa mimi ni askari polisi?
Ulikuwa zamani Romi. Mimi unajua kuna kitu sikielewi. Wewe uko na mimi hapa. Baadaye uniambie ukweli wote ili nijue kabisa kwamba mimi naishi na mtu wa namna gani kuliko kama unanidanganya danganya hivyo. Kwa nini? Kwa nini unanidanganya danganya?
Kaka, unadaiwa pesa ya chakula ya siku 2 ambayo ni 51,500. Hivyo basi bosi anapiga mahesabu, unataka kuagiza mzigo mwingine.
Nilikwambiaje? Nilikwambia Dika atawapiga na kuwatesa nyie asiowapenda. Sasa ona amekubadilikia, na ninakuhakikishia asipoonekana Mila, sijui Dika atakufanyaje.
Lakini mimi sijamtorosha Mila na hata sijui ametorokaje yani. Yeye ametoroka mimi nilipokuwa jikoni. Yaani na hata sijui amejifunguaje zile kamba.
Anachokijua Dika kuwa ndio umemtorosha. Sasa kwa ushauri wangu, bora utoroke uende mbali, la sivyo utapotea kama alivyopotea Maira.
Linda!
Abe. Abe.
Hii sahani ya nani?
Ya kwangu.
Na saa yako inafuata nini chumbani kwangu?
Labda aliingia nayo Suzi, maana mimi niliacha jikoni. Huenda Suzi ndo ameingia nayo humu ndani.
Na unaweza kuniambia nani amemtorosha Mila?
Sasa unaweza ukaondoka ukapita mlango wa nyuma, maana Suzi yupo jikoni anapika. Ngoja mimi nikamzugishe. Alafu ukitoka hapa uende mbali na usirudi tena, sawa?
Sawa, asante sana Linda.
Kwa kweli sifahamu. Maana huwa anashinda na Suzi sana. Labda huenda Suzi ndo amemtorosha.
Na nakumbuka nakwambiaje? Kama mtu yote asitoke humu ndani bila mimi kuwepo. Umefanya nini?
Mimi sikuwaona kwa sababu nilikuwa busy na kazi. So mimi ningefanyaje?
Nenda kaendelee na kazi. Lakini nikigundua kama kuna kitu unanificha, sitokuacha salama. Kwa sababu mimi sipendi usaliti.
Dika yupo?
We ni nani?
Siku ya kwanza nakuja hapa nilikukuta na wala kuniuliza mimi ni nani. Kwa nini leo?
Dada, kwani kukuuliza wewe ni nani kuna tatizo? Ile siku ulivyokuja sikukukaribisha mimi. Leo nakukaribisha mimi na ndio maana nataka kukujua wewe ni nani. Kwa sababu unayemuulizia hapa ni mume wangu.
Oh. Dika aliniambia kwamba nyinyi ni wake zake. Anyway, mimi ni dada yake. Hivyo wewe na wenzako wote mimi ni wifi yenu.
Wenzangu akina nani? Dika ana mwanamke mmoja tu ambaye ni mimi. Hakuna mwanamke mwingine zaidi yangu mimi. Hivyo wifi yako ni mimi. Karibu ndani. Wewe. Mbona unataka kuingia chumbani kwake?
We binti wewe, si nimeshakwambia mimi ni dada yake? Sasa kuna ubaya gani mimi kuingia chumbani kwa kakangu?
Dika huwa hapendi mwanamke yoyote yule kuingia chumbani kwake isipokuwa mimi. Hivyo kamsubiri sebuleni na kuitia.
Sinde, hivi unajua ni binti mwenye bahati na mwenye nyota sana.
He. Kwa nini?
Yaani kwa sababu unaona humu ndani kila mtu anakupenda. Adamu anakupenda, Sara anakupenda, mimi nakupenda. Yaani hadi nawaza wewe umewapa nini hawa? Kwa sababu kwa jinsi ninavyowajua mimi hao ni wagumu sana kuwakubali wenzao. Ila kwa kweli imekuwa hivyo. Yaani anifanya hadi niamini kwamba kweli mjini ni nyota.
Hapana, sio nyota, ila ni namna tu ya kuishi na watu. Halafu unamwona Sara, ni lazima anipende, maana analipa fadhila, kwa sababu na yeye kuna kipindi alikuwa na changamoto ya makazi, hivyo alikuja kuishi nyumbani kwetu tena kwa upendo kabisa, mpaka pale alipokutana na Adam.
Kwa hiyo unataka kuniambia Adamu na Sara raundi hii wamekutania kwenu?
Ndiyo, na ni Mungu tu alitaka wakutane, lakini mimi nilikuwa nataka kuolewa na Adam, yaani alikuwa mchumba wangu kabisa, ila alivyokuja nyumbani akamkuta mkewe wa zamani Sara, ikabidi tu arudishe upendo, na mpaka sasa unaona watu wananipenda sana na mimi nawapenda pia.
Sinde, yaani usiniambie kwamba wewe na Adamu mshakuwa na mahusiano na mkafanya kila kitu.
Sasa alikuwa mchumba wangu jamani. Ila ndio hivyo, Mungu akupenda.
Lakini mimi binafsi nafurahia sana kuona mimi ndio nimekuwa sababu ya SARA kukutana na mumewe. Na kiukweli wana upendo na amani tele. Mpaka raha jamani.
Haya. Ila sema story yenu inasikitisha, lakini pia inafurahisha. Ila nimeipenda hiyo.
Haya.
SARA, unaonekana hauko sawa. Una mawazo sana. Una shida gani mke wangu?
Hapana, niko sawa, ila natamani nianze kufanya biashara kama nilivyokuambia.
Hapana SARA, mimi nadhani hutakiwi kufanya kitu chochote mpaka pale Mungu atakaponiongoza. Na kingine ambacho natakiwa ujue, wewe kwa sasa ni mke wa mchungaji, na si kila kazi unaweza kufanya au si kila biashara unaweza kufanya. Na ndio maana nikakwambia tulia mpaka pale neema za Mungu zitakapotuongoza.
Lakini Adamu, natamani nikuulize kitu. Hivi wewe nje ya kumtumikia Mungu unafanya kazi gani nyingine? Maana kila siku nakuona unatoka unaenda kazini, lakini hujawahi kuniambia unafanya kazi gani. Na kila siku tunakula vizuri, pesa tunazo, na mimi mke wako natakiwa uniambie. Na toka tuanze kuishi wote sijawahi kusikia unaniambia mke wangu vaa twende kanisani, sijawahi. Ingalikuwa wewe ni mchungaji.
Mke wangu, mimi sina kazi nyingine wala shughuli nyingine tofauti na kumtumikia Mungu. Na kiukweli mimi namshukuru sana Mungu. Na nilisahau mke wangu. Unajua leo nimealikwa kwenye mkesha kanisani na wametuahidi kutulipa hela nzuri sana. Kwa hivyo baadaye nitaelekea huko. Ila kwa sasa naomba nikaongee na Rasi kwanza, kwa sababu toka amefika unajua hatujaongea sana. Kwa hiyo ngoja nikapige pige naye story.
Ndina, karibu sana nyumbani kwangu kwa mara nyingine. Na bila shaka kuna habari njema ambazo nataka kuzipata muda huu.
Ndiyo Dika. Mpaka sasa Dika, nadhani hatudaiani. Kazi yako yote nimeshaikamilisha. Samu anamtafuta Tony kumuua na Tony anamtafuta Samu kummaliza. Hivyo kilichobaki ni vita kubwa baina yao.
Wow. Safi sana. Na nimefurahi sana kusikia hivyo. Na pia hongera kumaliza kazi. Nikulipe sasa.
Unilipe nini?
Namaanisha nikulipe pesa yako au ulidhani mimi nakudhulumu? Mimi sio mtu wa hivyo Ndina.
Siwezi kudhania hivyo na wala sihitaji pesa yako. Unajua hata usingeniambia nifanye hii kazi, ningeifanya mwenyewe Dika,
Kwa nini?
kwa sababu Sam na Tony wasingenibaka siku ile, leo hii ningekuwa ni mke wako. Hivyo wao ndo waliharibu future ya maisha yangu. Hivyo hii kazi sikuifanya kwa ajili yako wewe, bali niliifanya kwa ajili ya kisasi changu pia. Acha wauane tu.
Hivi Linda, huyu dada anayeongea na Lika ni nani? Unamjua?
Sasa kama hujui mimi nitamjuaje? Au unataka kunichota akili?
Hapana, sina maana hiyo.
Bali una maana gani?
Nimeuliza tu kutaka kujua udugu wangu, maana anaonekana anamudu Dika sana. Sijekuwa mpenzi wake kwa sababu anajiamini hatari.
Sasa wewe kama ni mpenzi wako inakuhusu nini? Kwani ulimkuta Dika yuko single?
Kwa cha msingi nenda katandike kitanda, Dika aje kulala na mpenzi wake mpya.
Yaani wewe Linda sijui ukoje. Hunaga hata ushirikiano na wenzio. Muone vile bichwa lake.
Rasi, vipi ndugu yangu? Maisha hapo unayaonaje? Ni mazuri kwako au yanakubana kwa kukaa sehemu moja? Maana nakujua wewe mzee kona sana.
Hapana kaka. Yaani na enjoy sana kuishi hapa. Kwanza nakula vizuri, nalala kwa wakati, na hata ujio wangu hapa umekuwa ni mguu wa baraka sana.
Mguu wa baraka kivipi? Au umekuja na maburungutu nini ndugu yangu? Nataka tugawane pesa au sio?
Hapana. Ni kuhusu SARA kumjua mama yake.
Mama yake? Kivipi? Yaani mbona kama sijakuelewa Rasi?
Kwa ina maana SARA hajakwambia? Anataka niseme mimi ili aniite mbea. Sasa iko hivi. SARA alitupwa na mama yake akiwa mdogo. Na wakapotezana kwa muda mrefu sana. Ila leo hii mama akajua mwanae anakoishi wapi. Kamfuatilia, mwisho wa siku kafika hadi hapa. Na ndio leo hii kutwa nzima tulikuwa tunapiga naye story hapa na wamefurahiana sana. Ila kuna janga kubwa na hata ni aibu kusema.
Rasi, unajua nashindwa kuelewa kabisa stori yako. Inanichanganya. Na hilo janga unalolisema, hilo janga la aibu, ni janga gani? Au ni shida pia kuniambia?
Mama na mwana wameshia mwanaume mmoja. Si unakumbuka kuna kipindi SARA alibeba mimba ya Dika? Na hata mama yake pia alikuwa pika pakua na Dika. Yaani maana yake hapo ni win-win situation. Lakini kaka, usipanic.
Shida yenu nyinyi mnachelewa kufanikiwa kwa sababu mnakuwa sio watu majasiri na sio watu wa kuthubutu. Lakini nakuhakikishia Tony, ukiwa ni mtu jasiri na mtu wa kuthubutu, ukija kundini ni swala la kumaliza kabisa. Yaani kufanikiwa ni haraka sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Success doesn't care about your past attitude. It cares about your next move.
Sijakuelewa hapo kidogo, unamaanisha nini?
Namaanisha mafanikio hayaangalii mtazamo wako wa nyuma, yanaangalia mtazamo wako, maamuzi yako ya sasa. Yeah.
Mimi niseme kitu kimoja tu kaka. Unajua mpaka nimekuja hapa kwako niko na akili zangu timamu. Kwa hiyo nina uhakika 100% sitofanya tofauti. Tafadhali naomba uniamini.
Okay. Tony, nadhani baadaye tukutane baada ya hapa.
Sawa.
Lakini sharti la kwanza natakiwa kwanza uwe na Biblia. Sawa? Sharti la pili, Tony, natakiwa uwe msiri. Sisi tunataka watu wenye siri. Mtu ambaye anaweza kutunza siri zetu, siri za kambi. Uwe na haka. Unakaona haka Tony? Uwe nako. Tony, wewe unajua kama daktari, si ndio? Pia hata mtaa mzima unajua mimi daktari, lakini watu hawajui upande wangu wa pili. Mimi najua mimi upande wangu wa pili ni upi. Kwa hiyo Tony, zingatia hilo, sawa? Igwe.
Igwe.
Hivyo mbona unakuwa mbea mbea sana mpaka umeshindwa kujizuia? Au ulikuwa unatafuta keki uonekane bora?
Wewe mpuuzi nini? Sasa mimi mambo yangu upo wapi hapa?
Kulikuwa kuna haja gani ya kumwambia Adam kuhusu SARA kushia mwanaume na mamake?
Hebu achana na mimi maskini mkubwa wewe. Hivi unadhani mimi ni mtu wa kike kama wewe ambao unajifanya na huruma nao kama ndugu zako? Kumbe ni kidampa mmoja tu.
Umesemaje?
Hujasikia? Wewe hapa sio kwa ndugu yako wala rafiki yako. Wewe hapa umekuja kuomba msaada tu wa kuishi. Au unadhani SARA hajaniambia?
Ina maana SARA ndo amekwambia mimi nimekuja kuomba msaada wa kuishi hapa?
Sasa naambia nani? Haya, tufanye hajaniambia. Wewe una kwenu? Ujeje kuomba hifadhi? Nyo. Tulia binti. Sasa kwa taarifa yako, wenzako hapa wameshakuchoka. Wanakutafutia sababu tu ili uondoke. Kwa sababu si unajua binadamu uso wake muumba naye. Ile ningekuwa mimi shakutimua muda.
Vipi Sinde, mbona kama uko sawa?
Hivi SARA wewe ndo kunisema vibaya kiasi hicho kwa Alasi? Sasa kama mmenichoka si mniambie tu niondoke kuliko kunisengenya kiasi hicho. Eh? Sasa mimi nawakosea wapi?
Mimi huyo? Mimi na Lasi tumeongea nini? Na tumekaa wote saa ngapi yani kukuzungumzia wewe? Yaani kabisa sijawahi kukaa na Lasi nikaanza kukuzungumzia wewe kuhusu chochote. Sijawahi.
Kwa hiyo kama hujamwambia yeye kajuaje kama mimi hapa nimekuja kuomba hifadhi? Kajuaje kama nyie sio ndugu zangu wala sio marafiki zangu? Ila nashukuru SARA. Asante.
Basi Sinde usizungumze hivyo. Mimi ngoja nimalizane na Adamu mara moja maana kuna mambo nayaweka sawa, alafu nitakuja kusebuleni tuzungumze ndugu yangu, sawa? Maana kabisa mnanichanganya, sielewi chochote.
Nisikilizeni. Yule binti anaitwa Ndina. Ni mgeni wangu muhimu sana. Hivyo nachokiomba kutoka kwenu, naomba mheshimu kama ambavyo mnaniheshimu mimi. Kwa sababu mimi akili zenu nazijua. Amchelewe kumkorofisha. Kwa tafadhali mtunzieni heshima ili sawa sawa na anaonipa mimi.
Lakini Dika, unavyosema ni mtu muhimu kwako tunakuwa hatukuelewi. Kwa nini usitutambulishe tu ili tumjue ni nani yako? Kama ni wifi yetu tumjue, na kama ni mfanyakazi pia tujue, kuliko kungatangata maneno tunakuwa hatukuelewi.
Oh, kumbe mnahitaji kumfahamu eh?
Ndiyo, mbona wageni wengine huwa wanatutambulishaga?
Okay, ngoja natambulishe. Basi yule ni mwanamke wangu. Tena mwanamke ninayempenda sana kwa dhati kuliko nyinyi. Na kuanzia leo yule ndiyo mama mwenye nyumba hii. Na chumba chake ni hiki anacholala Dika. Nafikiri sihitaji maswali mengine tena.
Hivi we dada, mbona muongo sana? Yaani unanidanganya mimi Dika ni kaka yako na kumbe sivyo.
Wewe ulitaka nikwambieje?
Nilitaka uniambie ukweli.
Ukweli upi?
Dika ni bwana wako na sio kaka yako.
Nani amekwambia Dika ni bwanangu?
Ameniambia Dika mwenyewe. Kwani uongo?
Sasa kama Dika kashasema, wewe unakuja kuniuliza hapa kama nani? Eh? Nisikilize binti. Kama nyinyi ni wake za Dika, mkae kwa kutulia. Maana mke mkubwa nimeingia mjengoni. Hivyo sihitaji kelele ya mjusi yoyote. Maana hataondoka mmoja baada ya mwingine.
Sasa umekuja umekaa kimya tu. Umesimama ongea chochote, una shida gani?
Hivi Dika, mbona una mchezo wa hatari sana?
Mchezo hatari. Mchezo gani?
Umetoka kumuua mtu na kumfukia mzima mzima na bado mmoja ametoroka. Alafu sisi tunaishi na siri yako, unatukwaza. Hivi utanusurika kweli?
Linda, kwani nimekukwaza?
Ndiyo. Hivi nadhani mwanamke gani anaweza kuvumilia upumbavu wa namna hii? Yaani sisi tunakupa huduma zote, alafu wewe unatuletea mwanamke mwingine. Hivi inawezekana kweli?
Inawezekana ndio, na ndio maana nimemleta. Sasa kwani unaumia nini? Unafanana mapenzi wewe? Sinafanana mimi? Sikiliza wewe. Ndio nimeshamleta sasa. Amua unachoweza kufanya.
Bwana vipi?
Safi.
Samahani sana mdogo wangu. Kuna jamaa mmoja hivi namuulizia, anaitwa Trump. Sijui kama utakuwa unamfahamu.
Tampo, mbona unamuulizia mtu hatari hivi? Na wewe ni nani?
Mimi ni rafiki yake, anaitwa Sam, ila tulipotezana naye muda kidogo. Na hapa nahitaji tu msaada wako kwa sababu nina shida naye sana.
Da, umenishtua sana bro. Maana huyu mtu hauliziwagi ovyo ovyo. Na una uhakika ukimwona unamfahamu?
Ndio maana nimekwambia mimi ni rafiki yake. Naomba unisaidie sana ndugu yangu.
Nifuate.
Sara mama, mimi nimekuelewa kama ulivyosema kuwa yule sio mama yako, lakini ni marufuku kusogelea hapa tena. Tena waambie mwenye nyumba kasema hawahitaji, hataki kabisa msogelee nyumba yetu. Umenielewa?
Sawa mume wangu, asante kwa kunielewa.
Usijali mke wangu. Basi mimi naomba niruhusu nitoke, na kama nilivyokuambia nitaunganisha kwenye mkesha, kwa hiyo naweza kurudi alfajiri kesho.
Haya, mimi nikutakia kazi njema. Mungu akutangulie.
Haya mama,
Thank you.
bye. Basi vipi ndugu yangu, uchovu au?
Ndugu yangu, vipi?
Sasa mimi ndo naelekea kwenye mizunguko yangu ya kila siku. Mimi nafikiri ubaki salama. Kama kutakuwa kuna shida yoyote labda itakusumbua, shemeji yako yupo utamwambia.
Sawa, ila kwa nini leo tusiende wote ndugu yangu, angalau na mimi nikapata hata kijobu nini. Unajua tena.
Rasi, mimi kwa sasa nakuandalia mazingira vizuri, alafu Ili iwe rahisi na wewe ukija unafanya kazi. Lakini kuhusu hilo wala hutakiwi kuwaza. Tutakuwa wote.
Ila kaka, sasa hivi naamini kwamba kweli wewe ni noma. Umeokoka na una Yesu.
Kwa nini?
Yaani wewe kuishi na nyama choma ndani ya nyumba yako tena bila hata kuigusa hata kipande kimoja. Kaka, sikufichi. Huyu mtoto Sinde ana hatari. Yaani sometimes hadi nawaza kwamba ilikuwaje ukamwacha huyo?
Ah, Rasi. Mimi kiukweli kabisa nimeokoka. Namfuata Yesu. Kwa hivi vitu vya duniani hivi wala havinichanganyi na wala si viwazi. Mimi ninachokiangalia sasa hivi ni kufuata nyayo za Yesu. Basi. Basi sawa ndugu, baadaye.
Poa poa.
Sinde, mbona unalia? Kuna shida gani?
Adam, mke wako amenikosea sana. Ni bora tu niondoke, siwezi kuendelea kuishi hapa tena.
Mke wangu amekufanya nini?
Kamwambia Lasi siri zangu kwamba mimi hapa nimekuja tu kuhifadhiwa, na pia ameniambia mmenichoka. Lasi kaniambia kila kitu.
Sinde, kwanza mimi siwezi kuruhusu uondoke na sitaki uondoke. Lakini pili, kuwa mvumilivu. Sawa? Subiri mimi niende hivi afu nikirudi tutazungumza vizuri. Sawa mama? Usilie.
Sawa.
Unazijua sheria zangu vizuri.
Ndiyo Trump.
Namba 8.
Nisimlete mtu kwako bila ruhusa yako.
Wewe umefanyaje?
Nisamehe sana Trump, maana jamaa alidai kuwa wewe ni rafiki yake, na unajua kabisa mimi nisingeweza kukataa kwa sababu nilijua ni mtu wa faida kwako Trump.
Unahisi unastahili adhabu gani?
Trump, hapana. Mimi nafikiri dogo hana makosa kwa sababu mimi ndo nilimwomba nilete kwako, na nilitambua dhahiri shairi kwamba kama nitamwambia ukweli asingethubutu kabisa kunileta. Hivyo ilibidi nitumie tu ujanja wa kumdanganya. Lakini Trump, mimi niko hapa kwa faida yako.
Una dakika moja ya kueleza shida zako. 1 minute. Na sitokuwa na huruma yako wewe na huyu aliyekuleta. Umebakiza sekunde 53.
Siku hizi umebadilika sana, yaani sio yule Dika nilikuwa nikimfahamu.
Kwa nini unasema hivyo?
Umekuwa katili Dika, umekuwa muuni, umekuwa na maamuzi ya hatari. Nini kimekubadilisha?
Ndina, siku zote mabadiliko ni nature ya kila binadamu aliyeumbwa na Mungu. Na mara nyingi mabadiliko yanakuwa na sababu. Na siku zote sababu ya mabadiliko ya mwanadamu yanatokana na binadamu wengine. Hivyo usione ajabu mimi kutanibadilika.
Sawa, ila nilikuwa nataka kujua nitaishi hapa kwako kama nani? Mpenzi wako, mkeo mtarajiwa, au rafiki na kijakazi wako? Maana najua fika Dika huyu wa sasa sio yule niliyomwacha mwanzo.
Sasa kwa bahati nzuri kwangu mimi kila mtu anaweza kuishi maisha yoyote. Unaweza leo ukaishi kama mpenzi, kesho ukaishi kama kijakazi. Ina depend mood yako ipoje. So hata wewe pia unaweza ukachagua kuishi kama nani? Kuishi kama mke mtarajiwa, kuishi kama mpenzi, au kuishi kama kijakazi. Ukiishi kama mke it's okay. Kama mpenzi sawa. Kama kijakazi nafasi ni yako. Kwa uchagua unataka kuishi kwa Dika kama nani.
Tenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Haleluya. Bwana Yesu.
Ametenda miujiza nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda miujiza nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Wewe mfanya biashara, wewe dereva bodaboda, wewe dereva bajaji, hakikisha unamrudia Mungu wako. Okoka kuanzia leo, akubariki kwenye kazi zako, akubariki kwenye biashara zako, akubariki kwenye familia yako, upate kazi, upate pesa. Endapo utaokoka, pesa zitakufuata. Endapo utaokoka, baraka zitakuwa upande wako, mabaraka yatakuwa pembeni kwako. Mrudia Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Wewe mfanya biashara, ukimshirikisha Mungu kwenye kazi zako utabarikiwa. Damu ya Yesu iko pembeni mwako. Muokoka, okoka, mrudie Mungu. Haleluya.
Amen. Sema baba, waponye baba.
Mungu aliyekuumba ndiye anajua unaishi vipi. Mungu aliyekuumba ndiye anajua utabarikiwa vipi.
Piga umumu, sema baba, sema baba.
Mrudie Mungu, okoka. Njia pekee ya kukwepa mabalaa, njia pekee ya kukwepa unafiki, njia pekee ya kupata pesa ni kumrudia Yesu, ni kumrudia Mungu, ni kuokoka.
Fire, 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 fire.
Sasa ndugu zangu, Mungu anapokea sadaka pale unapobarikiwa. Wewe mtolee sadaka, ataipokea kwenye upako, kwenye baraka.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hapa mnaweza kuishi, lakini changamoto ni moja tu. Mama hawezi kukubali kupokea kodi ya mwezi mmoja, kwa sababu utaratibu wake ni kupokea kodi kuanzia miezi 6.
Ukiwa huna kabisa angalau miezi 4.
Lakini mdogo wangu, kwa nini usitubebe wewe tu eh? Wenzako sisi tuna shida kama tulivyokuelezea. Tusaidie mdogo wangu.
Mi naona cha kuwasaidia, mngeenda tu kuongeza hela, angalau mfikishe hela ya miezi 3 ambayo ni 75,000 badala ya hiyo miezi 4.
Jirani. What? Hivi hii ni hali gani? Eh? Yaani kweli tumekuja kujidhalilisha? Kweli sisi ni wakulilia kisa 75,000?
Dana, hii imeshatokea. Hatuna haja ya kuendelea kulalamika lalamika au kulaumiana hapa. Kinachotakiwa sasa hivi hapa ni kuchukua hatua tu, mpenzi wangu.
Hatua ipi? Kaka, hatua gani? Eh? Tayari umeshamsikia dada anakuambia kwamba tunatakiwa kuwa na shilingi 75,000 na sisi hapa tulipo tuna shilingi 25,000. Hivi kweli tulivyopendeza hivi, sisi ndio kukosa hiyo hela?
Mpenzi wangu, nisikilize. Basi naomba turudi kule guest.
Guest gani? Hivi umesahau kule pia una madeni? Eh? Tunatakiwa tulipe deni la watu la siku 3 ndio tuendelee kukaa pale. Haya, hiyo hela wewe mwenzangu unayo? Unayo?
Dana, kiukweli mimi nachanganyikiwa sasa. Yaani, niambie wewe sasa tufanyeje mpenzi wangu?
Ha? Wewe unaniuliza mimi tunafanyaje? Wakati mimi naonekana nikuulize wewe tunafanya nini?
Okay. Hii imeshatokea, hatuna jinsi tena. Sasa hivi tukaongea na yule dada. Tujaribu kumbembeleza apokee 25,000 kwanza. Alafu mimi hapa katikati nitapambana kupata hiyo hela iliyobaki. Kikubwa tu hapa Dana, tunatakiwa tuhakikishe kichumba hatukikosi.
Lasi, hivi ni kwa nini umeamua kumwambia Adamu kuhusu wageni waliokuja hapa nyumbani? Yaani mpaka unamwambia mambo ya sirini ambayo hata hatakiwi kabisa kuyafahamu. Huo ndio wanaume
Sasa mambo ya siri ni yapi hayo?
ya kuhusu mimi na Dika. Yeye anamhusu nini?
Sasa wewe unadhani hajui kwamba ulibeba mimba ya Dika? Eh? Na kama mmeshare mwanaume mmoja na mama yako nisiseme? SARA, unajidanganya. Hata nisiposema mimi, miti na mawe vitasema.
Haya. Umemwambia nini Sinde?
Usiulize nimemwambia nini, bali uliza yeye ameniambia nini mimi. Unafikiri mimi ningejuaje kwamba ulikuwa una makazi ukaishi kwao? Na umekutana na Adam kwa mara ya pili kipindi Adam anaenda kumuoa Sinde kwao, ndio ukutana na wewe. Tena hadi ukamharibia mwenzio bahati yake. Na ndio maana nakwambiaje, usiulize mimi nimemwambia nini yeye, ila uliza yeye ameniambia nini mimi.
Sultani, nimekusamehe. Ila dili la huyu fala lisipokamilika, kubabababababake, nitakuita uje umpige risasi kwa mikono yako mwenyewe Sultani, na ikiwezekana utampapasa kidogo. Ondoka, ondoka Sultani.
Nimepokea tampo.
Good boy.
Nimejaribu kuscratch ubongo wangu, kuwaza, kuushirikisha ubongo wangu, lakini inavyoonekana kitu sio chepesi. Labda nikuulize. Unataka nifanye kitu gani kati ya hivi? Nikupe silaha yangu uende ukauue mwenyewe, au niwatume mbwa mwitu wangu? Kuna huyu mwingine tumbili yuko faster sana, naweza pia nikamka peke yake. Kitaka jeshi lote linaweza likaenda likaangamize likaue badala yako. Kati ya hivyo vitu viwili ni kitu gani wewe unakitaka zaidi?
Trump, mimi nafikiri vyote ulivyowaza wewe ni sawa, japo mimi napendekeza kama inawezekana unipatie silaha. Nafikiri nahitaji kukamilisha mpango huu kwa mikono yangu mwenyewe.
Silaha yangu haikai nje ya himaya yangu zaidi ya masaa 5. 5. Kwa hiyo inatakiwa utumie huo muda ndani ya masaa 5 huo umekamilisha hilo dili lako. Ukizidisha ukajisahau, himaya hii adhabu yake huwaga ni kifo. Sasa ukienda kinyume na hayo makubaliano yetu, sitokuua wewe tu, bali nitaua hata vifaranga vya jirani yako. Yoyote atakakuwa karibu na wewe siku hiyo ni pya pya pya. Mkabidhi mguu wa Cheusi Dawa, kisha set stopwatch, aende ndani ya muda.
Unasemaje?
Nimekuja kuulizia mgeni analala wapi ili nikamwandalie.
Kwani wewe unalala wapi?
Mimi sina lala kwako Dika jamani.
Basi naye atalala kwangu pia.
Dika, kila siku unanizulia mambo mapya. Sijui hata una nia gani na mimi jamani.
Mbona sikuelewi?
Mimi ndo sikuelewi wewe. Kila siku una kazi ya kuniumiza moyo kila siku. Au unataka na mimi nikuumize kwa kukutolea siri zako, si ndio?
Unasemaje wewe?
Samahani Dika, nimeropoka tu. Basi na mimi naomba nije nilale.
Naona mpenzi wangu, mbona ulali?
Nilale mimi na raha gani? Romi, hivi tutaishi haya maisha mpaka lini? Mbona umeniingiza kwenye
Shimo refu sana.
Dana, hebu usipende kuwa unalalamika lalamika. Hivi unavyofanya unanikosea. Yaani mpaka unanikosesha raha sasa.
Mimi wala sikulaumu wewe Romi, lakini najilaumu mwenyewe kwa sababu nimejiingiza kwenye maisha ambayo wala hata sikustahili. Una sasa nimepoteza kila kitu. Sikia, kwenye haya maisha sina kitu kingine chochote kile cha kupoteza. Kwa hiyo naomba niache nikapambane mwenyewe.
Dana mpenzi wangu, sasa unaenda wapi usiku huu?
Naenda kutafuta hati zangu za nyumba
Ah, hizo hati unaenda kuzitafuta wapi?
kwa Dika.
Okay. Dana, naomba utulie kwanza mpenzi wangu.
Romi, naomba uniache, na ukijaribu kunizuia nakwambia sitokuacha salama.
Mkuu, huyu kijana unayemuona hapa anaitwa Tony. Nimeongea naye sana, ni mpambanaji. Nimemleta hapa aweze kujiunga na kundi, na anaahidi kutunza siri za kundi hili na kuipa thamani kundi hili. Tony, karibu kundini.
Maisha ya filosofi moja ya ajabu sana. Ukiyapenda yanakupenda, ukiheshimu yanakuheshimu pia. Lakini cha ajabu, ukiyapenda sana yanakuchukia, ukiheshimu sana yanakuogopa na kukukimbia. Leo siwafundishi nini cha kufanya. Nadhani wote mnajua ni nini cha kufanya. Nyanyuka, uungane na wenzako na uwape twende kazini.
Da, nimemkosa huyu jamaa. Yuko wapi huyu? Mbona sio kawaida yake kutoka usiku? Lakini si nimeambiwa yuko nyumbani. Mbona sijamkuta? Ila bado masaa mawili niirudishe silaha kwa Trump. Nadhani ananitosha kabisa kumsaka kwenye vijiwe vyake na kila aina ya pango, na ni lazima nimmalize leo hii hii.
Dika, mbona mimi sielewi jamani?
Hauelewi kitu gani sasa hapo?
Yaani mimi najiandaa kulala, alafu anaingia huyu dada. Anataka nini?
Una anataka kulala kama ambavyo umekuja kulala wewe.
Ina maana tunalala watatu chumba kimoja? Eh?
Dada, sio chumba kimoja, ni kitanda kimoja. Mbona sioni ajabu hapo? Si umeshaingia kundini? Karibu, na kama unajiona huwezi, kalale chumba cha dada wa kazi, kipo lele lele.
Ndina, mimi nafikiri mapema kabisa nilikwambia kwamba wana wake zangu. Hivyo na wewe pia upo kama hawa walivyo. Sasa mimi huwa sioni kama kuna ubaya kulala na wake zangu kitanda kimoja. Ndio maisha ambavyo tumezoea, ndio ambavyo nimewazoesha. Sasa wewe kama unaona ni mstaarabu zaidi, hauwezi kushare kitanda watu watatu na unaona haikupendezi, basi unaweza kushuka kulala chini au ukaenda kulala chumba kingine, kwa sababu nyumba ina vyumba vingi sana. Uache mimi niendelee kupumzika na Suzi.
Sawa, nitalala pia.
Sam, kwa nini una bastola mkononi kwako? Unataka kufanya nini?
Nataka kujua mambo matatu kutoka kwako. Unakwenda wapi? Kufanya nini? Na mwisho, nataka kujua hati ya nyumba yangu iko wapi?
Sam, naomba usinifanye chochote kile. Nakuelezea kila kitu. Hati nilimpa Afande Romi. Romi akampa Dika. Hapo unavyoniona, naelekea nyumbani kwa Dika kuchukua hati yetu. Naomba mume wangu, usiniue.
Sasa nisikilize. Unatakiwa kutembea kimya kimya bila kutoa sauti wala mguno wowote. Tunaelekea pamoja kwa Dika. Sawa?
Yaani we dada ni mweupe ila akili zako nyeusi fi. Hivi mtu una akili zako timamu, umemwona mwanaume ana wake zake wawili tena anawapenda haswa, na wewe unakuja kujichomeka hapo hapo. Nyie ndo wanawake mnaokufa mapema.
Hivi kati ya mimi na nyie ni nani alijichomeka? Mnajua tumetoka wapi mimi na Dika? Kwa taarifa yako, mimi ni mke mtarajiwa wa Dika, na sitaki kutumia nguvu sana kwa sababu Dika ashawaambia kila kitu, hivyo siwezi kujichosha kuongea na mpuuzi kama wewe. Maza mjengo nimeshafika, kwa hiyo jiandaeni muda wote ule na watimua lione.
Sam, my friend. Oh, wewe ndugu yangu wa siku nyingi sana bwana. Hebu usifanye chako, usiniue. Usiniue ndugu yangu. Wala usimue Diana. Wewe sema unataka nini, mimi nitatekeleza ndugu yangu bwana. Wewe ndugu yangu Sam, eh?
Nisikilize Dika, leo sihitaji ngonjera wala porojo zako. Ninachokitaka kutoka kwako ni hati ya nyumba yangu pamoja na mdogo wangu Mila akiwa salama. Tofauti na hivyo, na mwaga ubongo wako wewe pamoja na huyu ngedere aliyo mbele yako.
Sam, hati ipo. Tena hati ipo ndani. Lakini pia hata mdogo wako pia ipo ndani. Nipo tayari kukupa, wala usina wasiwasi. Niruhusu tu niingie ndani.
Wewe usinifanye mimi mtoto, na wala usifikirie leo unaweza kutoka kwenye mikono yangu kirahisi rahisi. Aya, turn around. Sirudi.
Andika, nani Sam, Sam.
Piga magoti.
Sam.
Moja.
Napiga brother. Sam, wewe ndugu yangu bwana.
Aya, ita mvua. Safi sana. Sasa muite mdogo wangu Mila aje hapa nje, na baada ya kufika hapa nataka umweleze ni wapi ilipo hati yangu na aniletee. Sijawahi kuwa adui yako mkubwa Dika, na kuahidi akinikabidhi hati pamoja na yeye akiwa mzima, nitakuacha ukiwa salama wa afya.
Sara, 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 egizambi minogime. Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara. Usilie Sara, usilalamike,